Je, mpaka hapa nilipokuwa nimefika kwenye masomo haya ya PID, nikikuuliza swali utaweza kunijibu? Je, bikra anaweza akapata PID? Unaweza kuniambia kwa nini? Okay, sawa. Inawezekana unajua au hujui, lakini iko hivi. Mwanamke ambaye ni bikra, hajawahi kuingiliwa, hamjui mwanaume, anaweza kupata PID kwa sababu PID haisababishi tu na yule chlamydia au gonorea, yani wale bakteria wanaosababisha, wanaotokana na ugonjwa wa zinaa. Wapo bakteria wadogo wadogo wa kawaida sana wanaweza kusababisha tatizo hilo la PID. Wanasababishaje? Ni kwamba wao wanachokifanya, au bakteria mbalimbali ambao wako sehemu zako za siri, wanaweza kuwa wanauvamia ule mlango, sawa, mlango wa kizazi wanauvamia. Ni sawasawa nyumbani kwako, mtu awe anasukuma, mwingine anasukuma nje, mwingine anasukuma ndani, mwingine anasukuma nje. Kwa kile kitendo cha kusukuma unalegea, zile bawaba zinalegea, zikilegea mtu anaweza kapenya. Sasa ni hivyo hivyo katika sehemu zako za siri. Kama bakteria wabaya wakiwa ni wengi kuliko wazuri, ina maana wale wabaya wanakuwa wanapambana na ule mlango. Ukilegea wanaanza kupenya na kwenda ndani na kwenda kuharibu mirija ya kutia mayai, kwenda kuharibu kizazi na kwenda kuharibu kile kiwanda cha mayai ambacho tunasema ni ovaries. Kwa hiyo wewe unachotaka kufanya ni kuhakikisha unafanya mazoezi ya Kegel, kwa sababu mazoezi ya Kegel yanasaidia pia kizazi kuwa kinafunga. Lakini kitu kingine ni kwamba kuhakikisha udumbukizi dumbukizi vidole sehemu zako za siri, kwa sababu unaenda kupeleka wale bakteria wabaya wanazidi kuwa wengi. Usipende kula vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu vinaenda kuzalisha bakteria wale wabaya wanakuwa ni wengi. Lakini kitu cha mwisho ni nini? Kitu cha mwisho ni kwamba tumia vyakula au vitu ambavyo vina bakteria wazuri kama vile mtindi, lakini pia virutubisho mbalimbali ambavyo kama wewe huvijui unaweza ukanicheck, ninavyo vizuri kabisa kwa ajili ya mwanamke ambaye anataka kujilinda au mwanamke ambaye amechoka kupata matatizo mbalimbali au changamoto mbalimbali sehemu zake za siri. Hata wewe unaweza kuishi bila kupata PID, unaweza kuishi bila kupata miwasho, unaweza kuishi bila kupata maarufu mabaya. Kumbuka, wanawake wengi leo hii wanakuambia mimi sitaki mahusiano, au mwingine anakuambia mimi naachwa kila nikiwa na mpenzi naachwa. Kuna kitu kimoja, mwanamke anaweza kuwa na hiyo hali niliyosema ya magonjwa mbalimbali sehemu zake za siri, akawa anatoa harufu kali. Hiyo harufu yeye akawa labda anaisikia kidogo au haisikii kabisa, lakini yule aliyekuwa naye ndio anaisikia. So inakata mudi ya mapenzi, inakata mudi ya kukaa na huyo mtu. So unakuja kukuta mwanaume akigusa leo hataki tena kurudi kwa sababu una harufu. Mwanaume anakuona unatoa, akitoa uume wake anaona kuna uchafu katika uume wake umetoka kwako, harudi. Anahisi kwamba wewe unataka kumpa magonjwa ya zinaa, anahisi kwamba wewe ni muhuni, kumbe sio. So ni jukumu lako wewe mwanamke kujitibu wewe. Usisubiri kutaka kutibiwa na mtu, kwa sababu anayeathirika ni wewe, sio yeye. Yeye anaweza akaenda nje, akaenda huko kustarehe, ila wewe hata ukienda huko nje bado hao wa nje hawakutaki, hao wa nje wanakusema. So ni bora ujitibie kwanza, halafu mambo mengine yaendelee. So kama ni mwanamke ambaye umekuwa unapata hiyo changamoto, ni cheki niweze kusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia wanawake wengi kuepukana na aibu na kujisikia vizuri, na leo hii wanafurahia. Chukua namba yangu bao, nipigie niweze kusaidia.